Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu, Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia uhai na afya, takia rehma na amani kiongozi wetu na mwalimu wetu Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake walio wema. Ndugu Waislamu, ndugu wa mada taita mada isemayo alistidadu Ramadhani, maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alistidadu Ramadhani, maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani utaandama. Kwa ni jukumu la Waislamu kuwa na maandalizi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sababu kubwa ya maandalizi ni ili kupata ufanisi wa somo ambayo unakwenda kuifanya, na huwezi kufanya jambo lolote lile liko mbele yako bila jambo hilo kulifanyia maandalizi. Ndiyo sababu utakuta hata wale wanafunzi ambao wapo kwenye madarasa ya mitihani, miezi michache kabla ya mtihani wanafanya maandalizi. Dhumuni kubwa la maandalizi yale ni kupata ufanisi kwenye mtihani wakati wa matokeo. Na kinyume chake ni kwamba kama mwanafunzi atafanya maandalizi ya mtihani unaokuja, ameandaa kushindwa hata kabla ya matokeo hayajaja. Yaani kama mwanafunzi yupo kwenye darasa la mtihani halafu hakufanya maandalizi ya mtihani, basi ameandaa kushindwa hata kabla ya matokeo ya mtihani. Lakini kama mwanafunzi atakuwa ameandaa, amefanya maandalizi ya mtihani, basi bila shaka anaandaa matokeo mazuri ya mtihani wake. Ndugu Waislamu, ni kweli kwamba mwezi wa Ramadhani kila mwaka unakuja, kila mwaka unakuja unaondoka, na wako ambao wana Ramadhani 5, 20 wamefunga, lakini ukamuuliza umepata faida gani katika saumu yako, hajui kwamba nini ambacho alikuwa analenga, nini ambacho alichopata, kwa sababu huyu aliingia ndani ya hii ibada kwa mazoea, kwamba kila mwaka Ramadhani inakuja tunafunga kila mwaka, lakini anakuwa hana malengo. Ndio maana kabla ya semina tulisema kwamba badilika, badilika, jitambue, acha mazoea. Lazima Uislamu ubadilike, lazima ubadilike, kwamba isiwe kwamba mimi huwa nafunga. Hapana, badilika, ujitambue, badilika zile saumu za mazoea na ujitambue kwamba ni nini dhumuni la kufunga kwako. Na maandalizi ya saumu sio maandalizi ya vyakula, kwamba watu wanaandaa vyakula kadha wa kadha. Na kina mama mwezi wa Ramadhani muda mwingi sana wanaopoteza ati kuandaa futari. Yaani wao wanadhani hiyo ndio ibada, ndio maandalizi ya kufunga. Utakuta mwanamke wa Kiislamu kuanzia asubuhi yeye ni yeye na masufuria, ni yeye na miko, kwamba anaandaa futari ya mume wake, kana kwamba hiyo ni moja kwa sababu, lakini sio lengo kubwa. Mwezi wa Ramadhani upande wa chakula tunabadilisha tu muda wa kula, tunabadilisha muda wa kula ambacho tungekula mchana tutakula wakati wa kufuturu, kile ambacho tungekula usiku Utakula wakati wa daku. Kwa hiyo watu wasipate tabu sana na kufanya maandalizi ambayo yasiyokuwa na maana na kuacha mambo yaliyo na maana. Maandalizi ya mwezi wa Ramadhani, cha kwanza kabisa ni kuandaa mioyo, kuandaa mioyo yetu, kuandaa mioyo yetu, kuandaa roho zetu kwamba tunaingia ndani ya mwezi wa toba, tunaingia ndani ya mwezi wa rehma, tunaingia ndani ya mwezi wa msamaha, kwamba kila mmoja asafishe moyo wake, asafishe roho yake, roho iwe safi kabisa. Mtu mmoja zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume amekaa na masahaba ama wanafunzi wake, anawaambia kwamba muda mfupi ujao ataingia mtu katika watu wa peponi. Wanafunzi wote wanaangalia mlangoni, nani anaingia? Ni mtu wa peponi. Anaingia Muislamu mmoja dhaifu sana, ameshikilia viatu vyake mkononi, ndevu zake zinatoa maji ya udhu. Anafika anaweka viatu vyake pale pembeni, anafika anasali, anakaa. Watu wanamtazama, huyu mtu wa peponi huyu. Wale wakakaa kimya. Kesho yake pia Mtume anasema tena, muda mfupi ataingia mtu wa peponi humu ndani. Wanatazama mlangoni, anaingia yule yule ambaye aliyoingia jana, vile vile viatu vyake mkononi, ameshika udhu wake, ana ndevu zake zinatoa maji ya udhu. Anafika anakaa. Siku ya tatu tena Mtume anawaambia tena, muda mfupi ataingia mtu wa peponi, anaingia yule yule. Masahaba wametulia, yule bwana ni mtu wa kawaida. Mmoja katika masahaba akamfuata yule bwana, akaenda kwa yule bwana nyumbani. Sasa bwana, mimi nimekuja kwako, nyumbani kwangu kuna matatizo, kama siku tatu na kuomba mimi niwe mgeni wako hapa kwako. Sasa bana, karibu karibu karibu. Yule bwana akamkaribisha, wamekaa siku ya kwanza wamelala, baada ya sala ya Isha wameenda nyumbani. Yule bwana kama qiyamu laili kama rakaa mbili na rakaa tatu za witri, yule bwana akalala, mwenye nyumba akalala. Yule mgeni akabaki anaendelea kuswali. Sasa huyu mwenyeji wangu mbona amelala mapema? Na aliambiwa yeye ndio mtu wa peponi. Namna gani huyu bwana? Siku ya pili tena usiku umefika, mwenye nyumba kaamka, rakaa mbili qiyamu laili, amesali rakaa za witri, yule bwana akalala. Mgeni anaona ajabu, mbona mwenyeji wangu hasali hasimami visimamo virefu, wakati bwana alitaja kwamba ni mtu wa peponi. Siku ya tatu yule bwana sasa, bwana mimi nakuaga, lakini sikuwa na tabu nyumbani mimi. Unafahamu bwana, wewe juzi uliingia msikitini, Bwana Mtume ametuambia wewe ni mtu wa peponi. Siku ya pili na siku ya tatu mimi nikaona nije nijifunze kwako, una siri gani ambayo unaifanya wewe mpaka ufikie kuwa na heshima kubwa mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana sasa, bwana mimi bana ibada yangu kama unaijua hivi hivi, mimi naswali swala tano, fika hapa nyumbani kwangu usiku nasema kiambalia rakaa mbili, swali witri na napiga usingizi. Una siri gani wewe? Bwana mimi bana labda ambayo ninalo la ziada. Ikifika usiku baada ya kazi zangu zote nimezifanya na nafikiria nani nimemkosea leo, nani nimemtukana leo, nani nimemdhulumu leo, nani nimemvunjia heshima leo. Nikakuta kwenye ratiba yangu yupo niliyofanya hivyo, basi mimi nakwenda nyumbani kwake. Hodi, karibu bwana fulani, mimi nimekuja bwana, tuko sehemu fulani bwana, mimi ni kuongea kadha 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 kadha, bwana kwamba unisamehe. Yule bwana anamwambia mgeni wake, bwana, kama ni daraja labda hii ndio ninayo, lakini sina lingine zaidi ya hili. Yule bwana alikuwa analala amesafisha moyo wake, safisha roho yake. Yule bwana aliporejea Bwana Mtume salama kabisa anasema mimi nimekwenda kwa fulani siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, sikuona ibada anaifanya. Sema yule bwana ibada kubwa anaifanya yule bwana, kila siku kabla hajalala usingizi anakwenda kuomba msamaha kama wapo wale aliokosea. Kwa hiyo nakuhusieni na kuhusiana nafsi yangu, wakati tunakuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tusafishe mioyo yetu. Hii ndio alistidadu Ramadhani. Haya ndiyo maandalizi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani haupokewi kuwa na makanzu mengi, haupokewi kuwa na majilibabi mengi, unapokewa na roho, mioyo yetu ikiwa ni mioyo safi, mioyo iliyotakasika. Ndugu zangu, maandalizi ya Ramadhani yanaanzia ndani, yanaanzia nyumbani kwangu, yanaanzia nyumbani kwako. Kikombe kabla ya nje kinasafishwa ndani. Kabla ya kikombe kukiosha nje, kikombe kinasafishwa ndani. Kwa hiyo wewe baba, wewe mama, watoto pale nyumbani, safisheni mioyo yenu, safisheni mioyo yenu, muwe watu wema, ombaneni samahani, ombaneni radhi na mambo kama hayo. Kila mmoja atazame nini amemkosea mwenzake, amtake samahani, aingie ndani ya mwezi wa Ramadhani moyo wake ukiwa mweupe, hauna madoa madoa katika kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu, hivyo ndivyo hasa maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Angalia madeni ulionayo, angalia madeni ulionayo, watu ambao ulichukua vitu vyao huja warejeshea. Kama hujapata, kawaombe radhi kama bana, mimi kipindi hiki nimekwama, lakini inawezekana baada ya Ramadhani nikapata. Ingalau yule bana akupe muda, sio unaingia Ramadhani ukiwa na madeni, unapishana na aliyekukopa kwa kuweza kumkwepa njia, unapita kushoto, yeye anapita kulia. Haya yote ndugu zangu ni maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa toba, mwezi wa rehma, mwezi ambao Allah mtukufu anawakubalia waliofunga saumu zao. Hii ndio alistidadi Ramadhani, ndiyo maandalizi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Rejea Qur'ani tukufu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, rejea Qur'ani tukufu, rejea sura ya 3 aya 130, aya 133 Al-Imran. Mungu anasema wasari'u ila min rabbikum wa jannati arduha samawati wal ardi uiddat lil muttaqin. Mungu anasema harakisheni, fanyeni haraka mkamuombe samahani Mola wenu kwa yale mliyomkosea. Harakisheni, fanyeni haraka mkamuombe msamaha Mola wenu. Hakika malipo ya Mola wenu ni mabustani ya peponi, mabustani ambayo upana wake ni kama mbingu na ardhi, watu hawajai. Yaani pepo za Allah watu hawajai, kwamba watu wataingia halafu nafasi ikosekane, kwamba jamani, uwanja umejaa, sasa nyinyi mtabaki nje. Allah anasema ardhuha samawati wal ardu, upana pepo za Allah ni kama mbingu na ardhi. Lakini Allah anasema lil muttaqin, ni maandalizi ya wale wa mchao Mwenyezi Mungu mtukufu, ndio wataingia ndani ya bustani hiyo tukufu. Ndugu Waislamu, nini maana ya muttaqin? Nini maana ya mcha Mungu? Mcha Mungu ni mtu gani? Kwa ufupi sana, mcha Mungu ni yule ambaye aliyeacha, anayefuata maamrisho na akaacha makatazo. Hii ndio maana fupi ya mcha Mungu, yule ambaye anayefuata maamrisho na akayaacha ukafikia kwenye hii heshima hii, kwenye daraja hili, basi wewe tayari umeufikia ucha Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, Allah mtukufu anasema wasari'u ila min rabbikum, fanyeni haraka sana mkamuombe samahani Mola wenu. Kila mmoja anafahamu dhambi aliyonayo, na kwa ulimwengu wa sasa Hakuna ambaye anafanya dhambi asiyejua. Kila mmoja anafanya dhambi hali ya kuwa anajua. Kwa hiyo ndugu Muislamu, kamuombe msamaha Mola wako, kamuombe samahani Mola wako kwa yule uliyomkosea. Yapo makosa au madhambi ya aina tatu. Madhambi yapo ya aina tatu. Yako madhambi kati ya mimi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yako madhambi kati ya mimi na wewe. Yako madhambi kati ya mimi na mfugo uliomfuga nyumbani kwako. Tuna madhambi ya aina tatu. Iko dhambi kati ya mimi na Mwenyezi. Hii ni dhambi ya swala. Hii ni dhambi ya kusali, dhambi ya kutoa zaka, dhambi ya shirki na kadhalika. Hii ni dhambi ya kati ya mimi na Mwenyezi Mungu mtukufu. Muombe Mwenyezi Mungu kwa dhambi ulionayo kati ya wewe na yeye. Lakini ipo dhambi ambayo ni kati ya mimi na wewe, kati ya mimi na mwanadamu mwenzangu. Yeye alinikosea mimi au mimi nikamkosea wewe, nenda kaombe samahani. Lakini ipo dhambi kati ya mimi na mnyama. Inawezekana wewe nyumbani kwako una mbuzi, una kondoo, una ng'ombe, una mbwa, una bata, una kuku, una paka. Vyote hivyo vipo chini ya miliki yako. Je, unavipa haki zao? Hawa uliwafupa, je, unawapa haki zao? Hawa ni viumbe hawa ambao wewe umewafuga nyumbani kwako, umewapa haki zao? Je, wakiugua unawatibu? Haya Waislamu, ni mambo ya kuangalia sana, na haya ndiyo maandalizi ya kuendea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtu mmoja alipita mahala fulani akamkuta mbwa anaingiza ulimi wake kwenye udongo ili apate maji, kwa maana ana kiu kikali sana. Yule bana wakati anafanya vile alikuwa yeye mwenyewe ana kiu, akaenda akatumbukia kwenye kisima akachota maji kutumia kiatu chake, akamletea yule mbwa, akamiminia maji kwa kinywa chake. Yule mbwa akawa ameondoa kiu aliyokuwa nayo. Yule bwana akaenda mpaka kwa Bwana Yesu, akasema, ya Rasulullah, mimi bana nimepata na mbwa kadha, je, nimepata thawabu? Mtume akasema ndio, umepata thawabu kwa sababu yule ni kiumbe ambaye umaliza kiu yake aliyokuwa nayo. Lakini mwanamke mmoja ataingia motoni kwa sababu alimfungia paka nyumbani kwake, hakumpa chakula mpaka paka akafariki dunia. Kwa hiyo ndugu zangu, kumbe wanyama ambao tulionao nyumbani ni dhima kwetu, ni jukumu letu kuwahudumia. Hayo ndugu zangu ni maandalizi ya kuendea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah mtukufu anasema katika sura ya pili aya 182, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyamu, kwamba enyi mlioamini mmelazimishwa kufunga kila uingiapo mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama kutiba, ni kama walivyolazimishwa, ala min qablikum, wale waliokuwa kabla yenu. Dhumuni lake nini? Laalakum tattaqun, ili muweze kuwa wapendwa wa Mwenyezi Mungu mtukufu. Kumbe somo hii inamuweka mfungaji karibu na Mola wake. Mwenyezi Mungu amewaita wafungaji kwa sifa maalum kwamba enyi mlioamini. Kwa hiyo kumbe iwezekana akawa ni Muislamu lakini akawa hajaamini. Hawa ndio wale ambao wanakula mchana wa Ramadhani. Ni Muislamu lakini hajaamini. Lakini Muislamu aliamini, mwezi ukiandama lazima atafunga. Katika aya hii ya kufunga, Mungu hakusema enyi watu, hapana. Hakusema enyi Waislamu, hapana. Alisema enyi mlioamini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Hawa walioamini, hawa wenye sifa ya kuamini, hawa ndio Allah anawaambia wafunge. Kwa hiyo ukamuona Muislamu anakula mchana wa Ramadhani, huyu si katika wale walioamini. Hata kwenye vyama vya siasa kuna wanachama hai Na wanachama wafu, lakini wote ni wanachama. Kuna wanachama hai ambao wanalipia michango ya vyama vyao na kadi zao kila mwaka. Hawa wanaitwa ni wanachama hai. Lakini wapo wanachama wafu ambao hawalipii michango ya kadi zao, mambo kama hayo. Kwa hiyo Waislamu ni wale ambao ni Waislamu kwa majina, aidha kwa kuzaliwa ama kwa kusilimu, lakini hawatekelezi utaratibu wa dini yetu ya Uislamu. Hawa ndio wale ambao kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani hawa watakuwa wanakula mchana, na walioamini wao watafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndiyo maana Allah akasema enyi mlioamini. Hakusema enyi watu, hapana, ni watu maalum, ni watu special, ni watu maalum. Ndio Mungu anawaambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu kikweli kweli, kutiba alaikum siyamu, mmelazimishwa kufunga kila uingiapo mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pia si nyinyi wenyewe tu, isionekane kama nyinyi labda mmeonewa. Kama kutiba, ni kama walivyolazimishwa kufunga wale ambao waliokuwa kabla yenu. Kumbe hata wale waliokuwa kabla yetu pia, umma zile za kina Musa, za kina Isa, kina Yahya, kina Ibrahim, kina Ishaqa, nao pia waliambiwa kufunga. Allah anasema nini dhumuni la kufunga? Dhumuni lake nini? La'allakum tattaqun, ili hawa wafungaji wawe karibu na Mwenyezi Mungu mtukufu. Kwa hiyo ndugu Waislamu, ndugu wana darasa wenzangu, tujiandae kwa kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kutenda mema na kwa kuyaacha yaliyo makatazo. Haya ndiyo maandalizi muhimu kabisa kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ashurutu siyamu, sharti za kufunga. Shurutu siyamu, sharti za kufunga. Ambaye anafanya maandalizi ya saumu anatakikana aweje? Ni mwanadamu ya sifa gani? Shurutu siyamu, masharti ya saumu ni yapi? Ila kwanza, aliislamu, huyu mfungaji awe ni Muislamu. Hakuna kufunga saumu kwa ambaye si Muislamu. Cha kwanza awe Muislamu aliyeamini kikweli kweli, huyu ndiyo anayelazimishwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sifa ya pili, albulughu. Albulughu, awe ni mtu ambaye ni mtu mzima, ni mtu ambaye amepevuka, kwa mwanamke au kwa mwanamume, au ni mtu ambaye tayari amepevuka, wa chini ya umri wa 18 watafunga kwa sababu ya kujipa mazoezi. Kwa sifa ya kwanza aliislamu, mfungaji awe Muislamu. Sifa ya pili bulughu, awe amepevuka. Sifa ya tatu aqilun, awe na akili timamu. Sifa ya nne sahihu, awe ni mzima wa afya. Sifa ya tano mustatwin, awe ni mkaaji wa mahala, awe mkazi, asiwi msafiri. Msafiri yeye hukumu yake atakula mchana, lakini huyu mwenye sifa hii hapa ya mustatwin awe ni mkaazi wa eneo husika. Walmar'ati, na kwa mwanamke intiqa'u min haidhi wa nifas, na kwa mwanamke awe ameepukika na damu ya mwezi na damu ya uzazi, akawa ameepukika na damu hizo kwa mwanamke, basi ni lazima afunge mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haya ndiyo masharti ya saumu kwa Muislamu uingiapo mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu wanadarasa wenzangu, haya ndiyo maandalizi, hii ndiyo alistidadi Ramadhani. Haya ndiyo maandalizi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni ajabu kabisa mpaka dakika hii Muislamu hana taarifa kwamba hapo mbeleni upo mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fi Ramadhani sariu fil khairati, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani harakisheni, tuharakie kwenda kutafuta kheri.
Kupiana sadaka za aina mbalimbali, kusoma Qur'ani, watu wasemane vizuri. Yote hayo ni kheri za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wajtanibul haram, watu wajitenge na mambo ya haramu yaliyotakatazwa na Mwenyezi Mungu mtukufu. Hakuna asiyejua dhambi, ndugu zangu. Anasema wajtanibul haram, watu wajitenge na mambo ya haramu. Wamtinau al-ghaibati kai la tafturu al-lahmi akhihi almaita, ujitenge mbali na kusengenya na kuteta, usije ukafuturu nyama ya ndugu yako aliyekufa. Ujitenge mbali kabisa na kuteta na kusengenya, ili isije jioni ukafuturu nyama ya ndugu yako aliyekufa, nyama yake ndio ikawa chakula chako cha kufutari. Ukisoma Al-Hujurat, Sura Al-Hujurati, Allah anaeleza namna gani ambavyo anayeteta ni sawasawa na anakula nyama ya ndugu yake maiti aliyekufa. Makosa makubwa sana kumsema mwenzako, kumsema mtu, iwe Ramadhani si Ramadhani. Sura Al-Hujurat Allah anaeleza ni sawasawa na kula nyama ya marehemu, ndiyo sawasawa yake, dhambi kubwa sana. Lakini katika kosa hili la kusemana, Allah amesema wailuli kulli humazati lumaza, wa moto utawapata kabisa wale ambao wanaokula vichogo na wanaosemana. Yaani mtu anapita mnamla kichogo kwa kumsontea ulimi ama mdomo au kwa vidole. Anasema watu hawa wataingia katika moto wa humaza. Kwa hiyo hii ndiyo mada ambayo nilipenda kuileta kwamba tufanye alistidadu Ramadhani, maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani isije ikaingia kama ghafla, basi Ramadhani ingie tumekwisha andaa mioyo yetu, tumekwisha andaa roho zetu, tumekwisha andaa mili yetu kwa ajili ya kufika ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani. Allahumma balighna Ramadhan. Namuomba Allah mtukufu atufikishe ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam.